Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tumeletewa na ndugu zetu Waislamu chakula ya kuwapatia mayatima, na chakula ndio hii. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie Jannatul Firdaus. Enda pande hivi, enda huko, kaa hapo tu kwa hizi viti. Hii chakula imetolewa na ndugu yetu, mandugu zetu karibu watatu wanne, na wamepeana hii chakula kwa mayatima. Na sisi ni jukumu letu kufikisha chakula ya mayatima kwa wenyewe, na ndio leo wanafurahia wanakula hii chakula. Na Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie fi dunya wal akhirah. Na kila Muislamu ni jukumu letu kulea watoto wa mayatima, hata kama ni siku moja, tuweze kuwafurahisha watoto wetu ambao ni mayatima. Kwa hivyo hii chakula imetoka kwa ndugu yetu Shuaib Ahmed Ali na marafiki zake na dada yetu Shama, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie Jannatul Firdaus, na sisi sote atujalie ni watu wa kushughulikia mayatima, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia yoyote atakayelea mayatima au atalisha mayatima, basi watakuwa naye peponi siku ya mwisho. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku husnul khatima inda al-maut, na hawa ndio watoto wetu mayatima, mashaallah. Na kila Muislamu atakayeangalia hii habari au hii channel yetu, basi wewe ujue kuna mayatima duniani, na kila yatima anafaa kukula. Kila yatima anafaa kukula na anafaa kuishi kama hawa watoto wengine. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunawakaribisha tulee mayatima kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Karibuni sana baba, watoto wangu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie Jannatul Firdaus sisi sote. Nafikiri hawa mayatima kuna wengine pia wako tu hapa, ni kijiji, na kijiji iko na mambo yake ambaye kijiji ukisikia ni sehemu za watu wanyonge maskini. Hawa wale ndio mayatima, hawa nao ni maskini ambao wanaishi ndani ya kijiji. Lazima wakule kama vile wengine wanakula. Shika wewe. Haya, pangeni line hapa mara moja. Hawa pia wanakula. Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie Jannatul Firdaus sisi sote. Nafikiri chakula itatoshea ama hii chakula itatoshea ama itabaki baki ama itakuwaje? Haya, we ngojeni hebu, ngojeni huko. Haya, chukua. Haya, ndeni. Simama huko, unakimbia wapi? Songa nyuma kabisa. Haya, shika. Songa huko, songa huko.
Songeni nyuma, acheni.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie husna al-khatima inda al-maut. Na hii ndio wakati wa kulia watoto mayatima na watoto wa maskini. Hii ni kijiji ndugu zanguni. Kama mnaishi huko sehemu za juu juu, muangalie hali vile ilivyo kijijini. Hii ndio kijiji, watu wote hali yao Allah ndio anajua. Shika. Enda huko. Enda huko kabisa. Hali yao Allah ndio anajua. Naweke kiasi kiasi. Sawa. Hii ndio hali ya kijiji, na Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru, kwa sababu hii ni mtihani kwa wale wako na mali. Ukiona maskini analia, ujue kuna tajiri anakula haki yake. Kwa hivyo tusikule haki ya maskini, tuweze kusaidia maskini. Mashaallah, mashaallah, simama hapo. Hii ndio hali vile ilivyo. Hii ndio hali vile ilivyo. Hebu songa huko. Songa, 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 songa.
Songa. Na wewe umekuja saa hii tu. Nilikuwa nakuona wewe umekuja saa hii. Na kuna wengine walikuwa mbele yako. Simama hapo. Mpange, nimesema line, line huko. Shika, kimbia. Weka mchuzi. Pita huko, huko mwisho. We, hebu songa huko. Songa, songa, enda huko. Mwisho kabisa. Shika hiyo. Shika haya, tokeni, tokeni, tokeni. Toka, toka, toka. Simama hapo, simama hapo. Enda kula na Ayub. We, Shamima. Shamima kula na huyu. Shika. Wapi? Kuja, kuja wewe. Weka hapo. Na Ayub. Ita Mahmud, ita Mahmud. Haya, shika, shika, shika. We. Shika, shika, pita. Pita haraka, pita haraka. Wewe, ngoja. Unakimbia wapi? Shika hii, enda kula na Mahmud. Mkule na Mahmud. Shika, shika wewe. Huko mmetoka, endeni huko. Shika wewe, pita. Toa jam, toa jam. Ay, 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 toto. Haya, kujeni, kujeni, ita hawa wawili. Ita hawa wawili, watatu, watatu ita hawa. Ita na huyu. Ah, ita na huyu pia. Enda kula na hawa. We. Hii ni mko wawili eh? Mko wawili. Enda naye wewe, kula naye. Wapi? Nyinyi wawili, wapi huyu mwingine? Enda kula na huyu. Endeni mkule na huyu. Haya, mlete masaa. Ujue napeana wawili wawili eh. Haya, wawili wawili wako wapi? Wewe na wewe. Haya, endeni. Endeni nyinyi wawili. Ngoja. Wewe ulikuwa wapi? Shika yako, enda. Pita huko. Sio huyu. Wewe endeni mkule na huyu. Kule na huyu. Pita, endeni mkule na huyu. Nyinyi wawili wadogo wadogo kwa wapi? Shika. Shikeni. Endeni mkule. Hii chakula itakatika. Wawili, wewe na huyu. Endeni.
Iko mwingine ameendea, tutangojea.
Eh. Watangojea.
Tuongea
Wewe Ikram tunafanya mashaallah. Shika. Wewe na nani? Wewe kuja, wewe kuja. Hii ni sunna tu, mfanye sunna, endeni. Fanyeni sunna.
tungoja alete
Ah, leta mchele. Haya, shikeni. Mko wangapi? Haya, ita huyo mwingine anaitwa nani? Banadhini nani? Haya, endeni mkule. Haya, endeni mkule.
Kuja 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 Salwa.
Nani shika? Wewe na nani? Wewe na wewe na huyu, wewe na huyu unabeba. Endeni.
Ndio chakula na leo mbirika.
Mane. Sasa anatoroka watu, hiyo mtoto utafanyaje? Hii haitoshi kitu. Chapati imeisha. Haya, weka chapati moja hapa. Weka cabbage na hiyo ni nini? Haya, weka mchuzi. Haya, enda kula, shika. Umesimama sana hapa. Enda. We, huyu asimage chakula. Huyu asimage chakula. Baba, kuja, ngoja. Ngoja.
Allah, wamechanganyikana watoto mayatima na watoto wa maskini ya kijiji, mashaallah, ndio hawa, na wanakula chakula vizuri. Naona leo wamefurahi sana kwa sababu hawa mandugu zetu wametoa mali yao kulisha mayatima. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie Jannatul Firdaus, na sisi sote Allah subhanahu wa ta'ala atupatie mali ya kuwalisha mayatima. Hawa ni mayatima wengine na wengine ni watoto wa kijiji maskini maskini. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku mali ya kuwalisha hawa mayatima na maskini. Kwa hivyo mimi nasema asanteni sana mandugu zetu hawa waliotoa mali yao, na wametoa kwa sababu ya wazazi wao na mambo yao mengine ambao wao wenyewe ndio wanajua. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala awatimizie mahitaji yao. Allah subhanahu wa ta'ala awatimizie mahitaji yao, na sisi pia Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mali ya kuwalisha maskini, na Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe katika Jannatul Firdaus. Kwa hivyo hayo yangu ni machache tu, nikisema hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukiona hawa watoto vile wanafurahi, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala naye anafurahi, kwa sababu yule alitoa hii mali yake akalisha mayatima akona nafasi kubwa sana kwenda Jannatul Firdaus. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie na awajalie hao mandugu zetu waliotoa mali yao. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.